Wala msiingie misikitini nanyi mna janaba, ila ikiwa ni kupita njia tu bila ya kusita, mpaka mtahirike kwa kukoga. Na mkiwa ni wagonjwa hamuwezi kutumia maji kwa kuogopa maradhi ya siku zidini, au kuchelewa kupona, au mkiwa mmo safarini na ipo shida ya kupata maji, basi tumieni mchanga ulio safi. Kadhalika mmoja wenu akitoka chooni au mkawaingilia wanawake na mkawa hamkupata maji ya kuitahirishia kwa kukosekana kwake, basi vile vile chukueni mchanga safi, upigeni kwa mikono yenu na mpangusie nyuso zenu na mikono yenu. Hakika nishani ya Mwenyezi Mungu kuwa ni mwenye kusamehe sana na mwenye kufuta dhambi. Hebu huyastajabii mambo ya hawa waliopewa sehemu ya vitabu vilivyotangulia, wanavyoacha uongofu na wakatafuta upotovu katika mambo yaliyowahusu nafsi zao. Na wao tena wanakutakeni nyinyi mjitenge na haki ambayo ndiyo njia ya Mwenyezi Mungu iliyonyoka. Na Mwenyezi Mungu ni mjuzi zaidi kuliko nyinyi, huwajua maadui zenu wa kweli na anatambua zaidi yaliyo ndani ya nafsi zao. Ulinzi wa Mwenyezi Mungu unakulindeni na unakuangalieni na unakutosheni. Basi msitafute ulinzi wa mwinginewe usiokuwa wake. Msaada na nusura yake inakutoshelezeni, basi msiwe kutaka msaada wa mwinginewe. Miongoni mwa Mayahudi kipo kikundi kazi yao kugeuza geuza maana ya maneno. Wao husema kimoyo moyo kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, tumesikia hayo maneno na hatuifuati hiyo amri. Na pia husema, sikia maneno yetu, ukusikia wito, wakikusudia kwa hayo kumwapiza Mtume. Na husema sikia bila kusikilizwa. Tamko hilo wanalipindua maana. Muradi wao ni kumwapiza, na wanajidai kuwa muradi wao ni kumwombea dua. Na husema raina, wakipindua ndimi zao wakijitia kuwa wanakusudia undhurna, yaani tuangalie. Wanaonyesha kuwa wanataka uangalizi wake, na kumbe wanakusudio neno la Kiyahudi lenye maana ya mpumbavu ili kuibeza dini ya Kiislamu. Na lau kuwa wangelinyoka sawa wakasema tumesikia na tumetii, badala ya hiyo kauli yao ya tumesikia na tumeasi. Na wakasema sikia, na wasiseme bila ya kusikilizwa. Na wakasema undhurna, yani tuangalie, badala ya raina. Ingelikuwa bora kwao kuliko hayo yasemayo, na ingelikuwa ndiyo njia ya uadilifu zaidi. Lakini Mwenyezi Mungu amewatoa katika rehema yake kwa ule upinzani wao, kwa hivyo huwaoni miongoni mwao wanaomwitikia mwenye kuwaitia imani ila wachache tu. Enyi mliopewa kitabu alichoteremsha Mwenyezi Mungu, iaminini Qurani tuliyomteremshia Muhammad, inayosadikisha mlionayo, kabla hatujawateremshia adhabu ya kufutwa nyuso zenu zikawa kama visogo, hazina pua wala macho wala nyusi, au tukakutoweni katika rehema yetu kama tulivyowatoa wale walioikhalifu amri yetu, wakatenda waliokatazwa ya kuvua samaki siku ya mapumziko, yaani Sabato au Sabt, siku ya Jumamosi. Na hukumu ya Mwenyezi Mungu ni yenye kutimizwa tu, wala hapana cha kuipinga. Hakika Mwenyezi Mungu hafuti dhambi za ushirikina, kumfanya yeye anamshirika yeyote, na usamehe dhambi zilizo chini ya huo ushirikina kwa amtakaye miongoni mwa waja wake. Na mwenye kumshirikisha Mwenyezi Mungu, basi amemzulia.